Welcome back, and as usual hapa kwenye Fashionista every Sunday tunakuwa tuna interview na watu ambao wako kwenye industry ya fashion, na wiki hii tuko na mtu ambaye anaandaa au designer wa nguo za Kimasai. Tungependa kujua zaidi kupitia yeye au kwenye sekta yake pia ya nguo za Umasai. Ana mengi ya kutuambia, lakini pia kutufundisha juu ya nguo za Wamasai. So welcome kwanza kwenye Fashionista. Kwanza kabisa tukipenda uanze kwa kujitambulisha kwa Tanzania ambao hawakujui wewe ni nani, lakini pia unafanya nini?
Asante sana. Kwa majina naitwa Thomas Laizer, lakini kwa jina la sanaa najulikana kama Tel7 ndani chini ya brand ya Tel7 Masai Art Gallery.
Kwanza tuanze kabisa, ni kitu gani kilikusukuma hadi ukaingia kwenye biashara hii ambayo unaifanya sasa hivi?
Ukiachilia mbali na kwamba mimi ni Masai, lakini nimekulia kwenye mazingira ambayo zile kazi za sanaa zinafanyika.
Yeah.
Nimeanza kujihusisha na kazi za sanaa toka nikiwa primary, nikaja sekondari mpaka nikufika chuo, nikaanza kazi ya designing sasa ya nguo. Nikawa nafanya design ya nguo tofauti tofauti, lakini ikafika sehemu nikasema nini ambacho kinaweza kikanipa utofauti na design zingine ambazo zipo katika kazi za sanaa. Nikaona ni deal na ile design za nguo za Kimasai peke yake ili niweze kujitofautisha kwenye soko na watu wengine, kwa sababu unaweza ukawa umevaa tu mashuka ya Kimasai ukaonekana umevaa, lakini kila moja lina tafsiri yake, kila moja lina sehemu yake na kila moja lina rika yake. Kwa hiyo nikaamua kujitofautisha, kujikita kabisa kwa kile kitu ambacho ni asili yangu, lakini pia ni kitu ambacho ninakipenda zaidi.
Okay. Ukiachana na kuwa Mmasai, ni kitu gani haswa kimekuhamasisha? Yaani ni kitu gani ambacho kilikusukuma ukasema nataka kuibeba hii culture yangu ya Kimasai na kuipeleka duniani?
Kitu ambacho kimenibeba kikubwa kabisa kunifanya nijiingize kwenye fashion kwa upande wa nguo za Kimasai, nimeona ni tamaduni ambayo bado ina nguvu Tanzania. Ni tamaduni ambayo haipewi kipaumbele sana, lakini ni kitu ambacho tuseme ni utambulisho kwa nchi yetu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo nikaona ili hichi kitu kisiendelee kupotea au vizazi vingine vikaendelea kuona tu kama ni mavazi ya kawaida, tunaweza tukavitumia sasa kwenye fashion. Ikaonekana kwamba inaweza ikatumika kwenye maisha ya kawaida, kwenye maisha ya sanaa pia inaweza ikatumika ili kuendelea kuhifadhi ile tamaduni ya Kimasai ambayo bado tunaendelea kuienzi kwa vizazi na vizazi.
Okay, brand yako ambayo wewe umeiandaa kwanza, tungependa kujua ni inaitwaje, lakini pia inawakilisha nini?
Brand yangu inaitwa Tel7 Masai Art Gallery, ambayo sisi ni mahususi kwa kuuza bidhaa za kitamaduni, hususan products za Kimasai. Kwa hiyo tunauza products za Kimasai, na hizi products za Kimasai, Wamasai tupo katika category tofauti tofauti. Ukiona beads ambazo ni nyeupe tu kama ambazo nimevaa mimi, huyu ni Masai anawasilisha Masai wa Tanzania. Ukiona zile mixed beads ambazo zina rangi rangi nyingi, yule ni Masai wa Kenya. Alafu kuna zile beads sasa zenyewe ni mchanganyiko, wale Wamasai wanavaa nguo ambazo kama amevaa shuka moja tu afu juu yuko wazi, wale ni Samburu. Kwa hiyo unaweza ukajua wote wamevaa beads, wote ni Wamasai, lakini wanawakilisha sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiona beads nyeupe inawakilisha Masai wa Tanzania.
Okay. Ukiachana na kuwakilisha ukabila au sehemu ambayo imetokea, nguo za Kimasai huwa zina ishara ya kuwakilisha nini?
Ziko aina tofauti. Kuna nguo za watoto au ambazo kwa Masai kuna nguo ambazo zinavaliwa pia kwa rika. Kwa hiyo kuna nguo za watoto wadogo ambao tunawaita malayoni na mandito, wale wanavaa kipisi kimoja cha nguo. Wale kwa unakuta wanavaa ni nguo moja tu wameifunga.
Okay.
Alafu wakipanda rika inafika ule muda wa kwenda jando, wanabadilisha, wanavaa shuka moja nyeusi tupu. Inakuwa ni kama kaniki.
Okay.
Ile na yenyewe ni kwa level ile. Alafu inakuja sasa kwa rika la Morani sasa. Morani ndo sasa unakuta wanavaa beads nyingi, shanga za zile kubwa za mguuni, na kama ambavyo nimevaa mimi. Japo mimi sasa hivi sio Morani tena, mimi nishakuwa mzee, nishatoka kwenye lile kundi la Morani.
Okay.
Kwa hiyo sio tu kwamba tunavaa shanga au hizi nguo za Kimasai kama vazi tu, lakini tunawakilisha historia yetu, tunaonyesha utamaduni wetu na utofauti wetu na makabila mengine ambayo yaliyopo Tanzania.
Okay.
Yeah.
Na, kwa mtu ambaye anafuatilia labda utamaduni wa Kimasai au anavaa au anatamani kuvaa, Anataka kujua tofauti ya nguo ya Kimasai na nguo ya kisasa. Is it possible nguo ya Kimasai na ya kisasa ikawa combine together ikatengeneza kitu, au nguo ya kisasa na ya Kimasai na tofauti kubwa?
Kwa modern life ambayo tulionayo sasa hivi, watu wengi wanaokuja wanakuambia anataka kuvaa Kimasai, lakini asivae zile attire moja kwa moja za Kimasai, lakini anataka apate ile theme ya Kimasai. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukadesign kama ni dress yake ukai mix na zile patterns za nguo za Kimasai, alafu kamwekea na accessories ambazo moja kwa moja zile zinamuonyesha kwamba amevaa zile attire moja kwa moja za Kimasai.
Okay.
Kwa hiyo Masai kutwist kwenda kwenye modern fashion inawezekana na ni kitu ambacho kinafanyika sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwenye upande wa material, ili kutengeneza nguo za Kimasai, huwa una specific materials unatumia, kuna specific place unapata material, au how do you get material kutengeneza products zako?
Uzuri wa material ya nguo za Kimasai zimeshajitenga zenyewe, zimejulikana kwamba hizi ziko special kwa ajili ya Wamasai. Kwa hiyo unakuta kama hizi ambazo zipo za namna hii, alafu kuna zile zingine ambazo unaziona kama ni msuli nyepesi, lakini zote zile ni Wamasai wanavaa kutokana na maeneo waliopo.
Okay. Okay.
Wamasai waliopo Arusha, ukanda wa Arusha. Maana Wamasai tunaweza tukawa tumejitenga katika sehemu mbili. Kuna ambao tunawaita Wamasai wenyewe ndani ya Wamasai, tunawaita Wamasai na Lumbwa. Hawa Lumbwa ndio wao hii kanda ya Morogoro. Unakuta wanavaa zile kama misuli ile milaini milaini ile, lakini upande wa Arusha wanavaa sana sana hizi Msumbiji. Kwa hiyo zile zimeshajitofautisha kabisa. Kwa hiyo unakuwa hauna kazi kubwa ya kusema ninaweza nikawa na fabric gani ambayo itamtambulisha Masai. Zenyewe zipo tayari zinajitambulisha kwamba hizi ni za Kimasai. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua kwamba hii ya sasa hivi kitambaa cha namna hii nikiweke katika design gani, niweke shanga au niweke material aina gani ili kiendelee kuonekana ni model, lakini haujauondoa ule uhalisia wa Masai.
Yeah. Okay. Toka umeanza kuandaa, kudesign au kustyle nguo za Kimasai, umeshawahi kutengeneza au kustyle mtu masterpiece mpaka leo, yani bado huja overdo ile work?
Yeah.